Ilikuwa ni Oktoba 28 mwaka wa 1958 mjini North Carolina nchini Marekani, ambapo watoto wa kiume wawili wenye asili ya Afrika, David Simpson mwenye umri wa miaka 8 na Hanover Thompson mwenye umri wa miaka 9, raia wa Monroe, walipewa kesi kwa kumtazama tu binti wa kizungu wa umri wa miaka 7, Cissy Marcus. Mama wa binti huyo Bernice Marcus aliwashtaki watoto hawa kwamba walimbaka kwa sura binti yake. Mbali na shtaka hili, pia waliongezewa makosa mengine ya kuwa walimlazimisha busu na kumbaka, hali iliyopelekea wakae gerezani kwa zaidi ya miezi 3, huku wiki kadhaa za mwanzo wakipigwa vikali na kukatazwa kumuona ndugu yao yoyote ule. Swali likaja, ni wakati gani walimbusu na kumbaka binti huyo, ili hali muda huo alikuwa bado na mama yake? Kwa muda wote wakiwa mahabusu walipigwa na kuteswa, polisi waliwakataza kuongea lolote, na hii ilikuwa ni kama njia kwa Jaji Hampton Price wa mahakama ya Juvenile kutoa hukumu, kwani baada ya hukumu alisema kuwa kwa kuwa walinyamaza tu na hawakusema chochote, nilijua walikuwa nakiri makosa. Licha ya watoto hao kuhukumiwa vifungo jela, lakini walikuja kuachiwa wiki kadhaa baadaye, baada ya juhudi kubwa za wapigania haki za binadamu kufanyika. Juhudi hizi zilikuja mapema baada ya serikali kuwafukuza kazi pia wazazi wote wa watoto hawa baada tu ya hukumu ya watoto wao kwa sababu ambazo hazieleweki. Ikabidi pia wazazi hao wahamishwe hadi katika eneo la maficho kwa usalama zaidi. Kesi hii haina tofauti sana na kesi ya mtoto mwingine mwenye asili ya Afrika, George Stinney Jr., aliyenyongwa mwaka wa 1944 huko Marekani akiwa na umri wa miaka 14 kwa makosa mtindo huo.